Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu viongozi nyote mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Leo kuna wananchi wamekaa huku na wengine wako huku, kwa hiyo napata tabu kidogo ya nitizame wapi, lakini tuvumiliane. Ningependa muendelee kuwa kwenye kivuli badala juani. Kwa hivyo mwe hapo hapo na natumai mtanisikia. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya kugawa sadaka kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani kwa ndugu zetu wa Kojani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati ndugu yetu Bwana Said Bopar. Kwa kweli tumuombee Mungu. Tumuombee Mungu amwezeshe kila mara kuwasaidia watu kama hivi anavyofanya. Mimi nilitoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla tuweze kuwasaidia ndugu zetu wasiojiweza kwa makundi mbalimbali. Wapo wajane, wapo wazee, wapo walemavu, wapo mayatima, alimradi kuna wahitaji wengi katika jamii. Tukatoa wito kwamba watu wajitolee kuwasaidia. Alhamdulillah, tumepata baadhi ya ndugu zetu wametoa misaada yao ambayo sasa tunaifikisha kwa walengwa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Lakini kipekee ni mshukuru Bwana Bopar kwa sababu yeye anatoa kwa wingi mkubwa. Wengine tunakwenda tunatoa, lakini si kwa wingi huu. Watu 900 kwa sehemu moja si haba. Tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongezee aweze kutoa zaidi na zaidi. Na kama mlivyosikia, amekuwa akiwashawishi au akiwahamasisha na wengine. Ameshasema hapa huko Oman washaona kazi anayoifanya na wao washahamasika, wanachanga pesa. Inshallah kwa mwakani tena kutakuwa kuna kundi kubwa zaidi la watoaji, ili isiwe tena 900 iwe zaidi ya 900 wakati huo inshallah. Ndugu zangu, leo si siku ya kusema maneno mengi, ni siku ya kuombeana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza akubali saumu zetu, na pili sote atuingize katika pepo yake. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa uvumilivu wenu. Najua mtakuwa hapa mmekaa muda mrefu, lakini yote katika kujenga, yote katika kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia, kwa mara nyingine tena niwashukuru wote walioandaa shughuli hii fupi kwa ajili ya kuja kufikisha sadaka hizi kwa wahusika. Natambua kwamba hatutowagusa wote, tungependa tumguse kila mhitaji, lakini uwezekano huo haupo. Tutaweza kuwagusa baadhi yenu na wale wengine inshallah tutajitahidi kwa siku zijazo tena mfungu likipatikana kubwa zaidi tuwaguse wengi zaidi. Baada ya kusema haya, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya Allah ya Ali ya Azim ya Halim anta rabbuna wa ilmuka hasbuna fa ni'ma rabbu rabbuna wa ni'ma alhasbu hasbuna tansur man tasha'u wa anta alazizur rahim. Nas'aluka al-ismata fil harakat was sakanat wal iradat wal hadarat min ash-shukuki wadh-dhunun والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة العيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Mwenyezi Mungu takabal saumu zetu, tuondoshe maradhi katika maisha yetu, tuondoshe mabalaa na majanga kwenye nchi yetu, mjalie nguvu na uwezo kiongozi wetu, mlinde na watu wabaya, mlinde na wachawi pia, mjalie kheri yeye na familia yake na wananchi wote kwa jumla. Kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Asante sana Sheikh. Huyu ndiye aliyesema kwamba kuna watu wananung'unika, yani roho zinawauma, kwa nini Salama kapata? Sasa nikamuuliza leo unamjua Salama? Akasema a a. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu akujalia mheshimiwa umeleta, tumekutana. Kwa hiyo na mimi leo nasema kwamba ni siku njema kwa kiasi kikubwa. Baada ya hayo Mheshimiwa Rais, sasa tukuruhusu uendelee na utaratibu ambao umepangwa na watu wa itifaki. Inshallah kwa rehema zake Ilahi tutaonana magharibi kwenye sala ile ambayo leo utatufutarisha. Tunakushukuru sana mheshimiwa, karibu sana.